Dozen Selection.
Umekuwa nyota yangu wawaka amo, nikivuta pumzi zangu ni wewe, nikilala njozi zangu na kuota amo, nikiwaza peke yangu ni kwako. I'm alright, I'm alright.
Another day kwenye DS Dozen Selection, mimi ni JP Mchizi Kichizi, ni time poa sana kuweza kuenjoy ile kinoma sana. Leo niko na Baby Madaha ambaye ni muda mrefu kwenye game, alafu na mastori mengi ya kupiga naye. Inasemekana yeye ni mmoja ya watu ambao umepata ustaa ukiwa mdogo sana.
Of course ya miaka 18. Kwenye Bongo Sausage.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa haikukufuruga kwanza kuwa mdogo vile afu na umaarufu?
No, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitegemea, ni kitu ambacho nilichokuwa yani nakipenda. Unajua mtu nakipenda kitu alafu you're ready just to live that kind of life, limelight life.
Okay. Okay.
Yeah.
So mambo ni aje lakini?
Poa, mzuka.
Mzuka, maisha yanaenda.
Yeah baba. Fresh kabisa.
Okay. So design kama umesahau kukaa Bongo sana.
Kama kalandambwa. No, sio kwamba nimesahau. Actually nilikuwa naenda narudi, natoka narudi hivyo.
Okay. Sawa. Ulitoka BSS na inasemekana kabisa wewe ni mmoja wa wasanii ambao tuseme wana bahati kubwa sana.
Okay.
Hakuwa mshindi BSS, lakini aliwahi kupata mafanikio kwamba alipata management za maana hapa katikati. Lakini kwa nini haikuwa kwa ile speed ambayo watu wengi wanaitegemea?
Actually hilo ndo tatizo kubwa kwamba watu wanawaza tu good management, management kubwa, jina kubwa, ndo kama yaliwakuta watu walienda Sony yakawakuta mwana Kulifandi mwana Kulgate. Mimi kweli nilikuwa na Pilipili Entertainment. Pilipili Entertainment tukabahatika kufanya albamu moja kutoka 2010 hiyo mpaka 13. They were good, lakini sasa strategy zao zilikuwa sio ambazo zina progress yoyote. Walikataa Amore, wakataka kwamba tufanye ile inaitwa Indian Flute, Desmilede.
Okay.
Matokeo yake Desmilede ni nyimbo ambayo ni ya Kiswahili na Kihindi, lakini sasa watu hawakuipokea jinsi ambavyo inavyotakiwa, wakaacha kufanyia video ngoma kali na ngoma ya taifa kama Amore. Mwisho wa siku Amore tu ikaenda yenyewe, basi ikawa imechomoka. Haya, nikaona hawa watu hawana strategies nzuri, acha nihame. Nikahama nchi, nikapata deal nyingine, nikaenda Nkandi, Nairobi, Kenya. Kufika kule tena naambiwa haya, sasa hivi natakiwa uimbe reggaeton kinge kingi sana. Sasa Mbagala huku mimi angenielewa nani? So end of the day na yenyewe nilifanya album inaitwa Black Album, katoka ngoma kama Nawaponda, Summer Holiday, Mr DJ, Squeeze Me Tight. Zilifanya vizuri sana Kenya, lakini na Mombasa, lakini kwa huku hazikupenetrate kihivyo, maybe Summer Holiday kidogo kwa sababu ilikuwa ni Kiswahili, Kiswahili sana, Kiingereza kidogo, lakini zingine Kiingereza sana, end of it haikufanya poa.
Okay.
So baada hapo ikani frustrate, nikasema sasa nini, ikabidi tu niachane kwanza na music. Nikaenda zangu Dubai, nikafanya kazi almost kama miaka 3. Mwaka jana nadhani ndo nimerudi rasmi Bongo baada ya kuwa nimemaliza tour yangu ya East Africa. Umeona, baada ya kuwa sasa nimemaliza sasa ndo nikawa nimeingia wakati wa kampeni, ndo watu wakaniambia, baby, remix yako ya Magufuli mbona imekaa vizuri, ambayo Amore nilifanya remix nikaweka kwenye Magufuli anatosha. So baada ya hapo watu ya baby rudi, still una uwezo nini na kipaji kiozi. So end of it nikasema okay, let me back, then nikatengeneza track Umenikoroga, here it is.
Okay.
So nikaachana na mambo ya management, nikaamua sasa kuwa solo artist mimi mwenyewe. So I'm my own boss, yani mimi ndo boss, nimeajiri watu, watu ndo wanafuata sasa kwamba management, haya mimi hapa ndo boss wenu, tunatakiwa tutoe kitu kama hiki, timu mnasemaje? Oh, hii iko sawa. Nimeachana zile hali kwamba mtu anatoa hela zake afu anaanza kunicontrol sasa. Hiyo na yenyewe ndio ilichangia kwa kiasi kubwa mpaka niko down sana.
Okay, unataka kuniambia kwamba sasa hivi hata kama watokee watu wana pesa kiasi gani huwezi kuwakubalia?
No, management ina challenge nyingi sana ambazo unajua mtu akishaweka mzigo ndio kama amekuown. Sasa hiyo kitu sasa inakuwa inakufubaza ya kimuziki. Na nimeona wapo wanamuziki wengi wanaojisimamia wao wenyewe bila management yoyote. Mfano mzima wapo kina Nandy, umeona? Na they're just doing good. So na mimi nimeamua sasa hivi sitaki management.
Okay, sawa. Bila hata mimi kusema chochote kuhusiana na muziki wako, Baby Madaha anajivunia nini ambacho anahisi kabisa kakibadilisha kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwanza najivunia kwamba ni mwanamuziki wa kwanza wa kike kwenda kushoot nje. Yaani nilianza mimi nikatoka, alafu Raisi akafuata. Yes. Na nilikuwa mdogo by that time na nimeshoot Bollywood kabisa penyewe. So Kitu kingine nikaleta yani ladha halisi ya R&B, you see? Amore ukisikiliza haichuji mpaka leo, 10 years right now. So na ni mziki pekee ambao sijawahi kuona cover yake. Watu wanaimbaga makava zote hizo wataimba, lakini Amore why? Guys, imbeni.
Okay.
So ni kingine nachojivunia kwamba mimi ni muumini mzuri wa mziki mzuri. Siamini katika kiki, siamini katika kuimba matusi, siamini katika kuimba hizi big G rubbish. So kumbe tunaweza yani mziki mzuri ukaishi. Yani mtu ana nyimbo za ovyo kiasi kwamba leo na kesho kutwa akitangulia mbinguni au kwenye haki peponi, wanashindwa wapige nyimbo gani, inabidi wapige kamanda. So that's all I can just say kwamba nimeweza kuifanya kwamba mziki mzuri sio lazima uimbe matusi. Mziki unaweza kuwa ni mzuri ukasikiliza na mama yako, baba yako, whatever hivyo.
Okay. So baada ya kurudi ni nini ambacho kimekuboa mpaka sasa hivi unaona kabisa kwenye muziki hichi kinamkwaza sana Baby Madaha?
Ni game kuvamiwa na ma video vixens. Yani watu wanaimba imba tu, yani ndo hivyo matokeo yake, sijui mara huyu afungiwe, mara sijui nini. Yani unajua kama mwanamuziki unajua miko yako. Hapa hii ni show ya private tunafanya hivi, hapa hii ni show ya public, kuna watoto unavaa hivi ama nafanya hivi. So sasa hivi yani imekuwa ni wewe, yani kila mtu anataka kuimba. Ndio maana Afande Sele alisema so wote lazima tuimbe, wengine mnabaki mashabiki.
Okay. So kwanza muziki ukiwa mdogo sana, lakini pia mpaka sasa hivi bado upo kwenye game. Lakini sijaona kitu ambacho inawezekana ni kwa watu wengi wanajiuliza kwa nini labda kimejificha. Baby Madaha hana tattoo kabisa. Yaani sizioni hata zikionekana au ziko ndani zimejificha sana au hujakubali kuwa na muonekano wa design kama huo.
No, kwa nini hilo swali usimuulize mtu kama AliKiba pia? Kwa sababu sijawahi kumuona na tattoo. Mimi si believe kwenye tattoo. Yani mimi ni mtu ambaye niko so religious. Yani tattoo kwangu ni dhambi. Kwanza ni mwiko.
Okay.
Nijichore afu ili iweje. So sijawahi kufikiria, yani toka na kuwa sijui napitia adolescence, sijawahi kufikiria kwamba eti kuchora tattoo ndo sign ya kuwa mwanamuziki bora ama nini. No. Hata Cristiano Ronaldo hajachora tattoo. Mimi ni nini universal donor group O, so natoa sana damu.
Okay.
Siwezi nikachora tattoo yao.
Okay. So, ni kitu gani ambacho kinamtambulisha Baby Madaha? Yaani brand ya Baby Madaha ni ipi?
Golden hair, brown chica, hivyo. Yani ukisikia tu kuna sauti fulani hivi, yani haipo hapa Tanzania.
Okay.
Of course. Yani ukiniona tu yani mtu fulani hivi ana blonde hair, unajua lile lenyewe. Alafu jina lenyewe liko moja tu ni Baby Madaha, alafu sio AKA.
Okay.
So yeah.
Okay, nilitegemea kwamba kurudi kwako utarudi na collab kubwa labda na msanii mkubwa kwa sababu ni una mawasiliano na wasanii wengi wakubwa. Kwa nini umerudi peke yako?
Mimi sio muumini mzuri wa collab. No, I don't believe in collaborations. Napenda zaidi kwamba uwezo wangu binafsi uonekane kuliko kutegemea mtu. Na ndio maana unaona collaborations zangu mimi nimefanya na Nature tu nadhani. Yeah, mimi sio muumini wa collaborations sijui nini. Na hata nikifanya collab nitapenda nifanye na mtu ambaye wa muziki tofauti, kama vile collab yangu mimi na Nature, uliona vile narudi kijijini. Watu wengi hawakudhania nifanye na mtu kama Chemical. Yani watu wajiulize, hivi kumbe hawa wanaweza wakamatch hivyo. Lakini ukisema eti mimi nifanye na Lina, ni R&B ile ile, haitakuwa na flavor yoyote. So maybe uko later on I will think about.
So, ni vigezo vipi ambavyo unatumia kuamini kwamba huyu naweza nikampa nafasi kwenye ngoma yangu?
Okay, mi na believe kwenye raw talent. Naamini kwenye yani ile kipaji halisi. Sipendi tu kwamba huyu ndo ana shine sasa hivi, ndo ana trend, ndo nifanye naye ngoma, no. Ndio maana ukiona yani vitu vyangu vingi yani natumia akili yangu mimi mwenyewe. Ndio maana hata kuandika naandika ngoma zangu mimi mwenyewe. So mtu akiwa na raw talent nikimkubali, yes, we can just do it. Sio tu eti ame trend, ana jina kubwa. Ndio maana unaona hata Amore, rest in peace Pancho, nilimchukua producer ambaye ndo anakuja kabisa. Hakuna mtu alikuwa anajua atatengeneza Dar es Salaam stand up. Hakuna mtu alijua atatengeneza mangoma ambayo yamehit kina Jux kina nani. Lakini umeona ni vile ilivyokuwa. So raw talent, it pays.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baby Madaha ana biashara au akitaka kufungua biashara tutegemea atafanya biashara gani?
Okay, nilifungua ya kwanza ilikuwa ni pub, bar, lakini ikawa inanichosha sana. Most of time nakuwepo, yani nachelewa kulala, so nikaachana nayo. Right now niko na, yani mtu anasimamia, so right now niko na vipodozi. Nimeanzisha biashara ya vipodozi, lotions, umeona, nywele, Yeah, na cosmetics.
Okay, sawa. Ulikuwa unaigiza pia.
Yeah.
Niambie imeishia wapi? Umekata tamaa pia huko?
No, sijakata tamaa. Yaani kwenye kuigiza ndo sana mpaka sasa hivi nimeona sasa niko bored. Nimemaliza tu juzi ambapo ndo tamthilia inaendelea, inaitwa Huru na Gharama Zako. Yeah, so huko nimepumzika kidogo. Right now I want to concentrate in music much more. Yeah.
So, nilisikia story kwamba Baby Madaha bana hapendi kujichanganya sasa hivi na wasanii wenzie. Kwa nini?
Mimi toka zamani, yani sio mtu wa kutoka sana, no. Most of my time natumia gym, gym, mazoezi, mazoezi, studio, studio, nyumbani. Most of the time utanikuta niko home, kama nimetoka naenda beach hivyo, because I'm just near by beach. Kwa hiyo muda wangu mwingi nakopo hivyo, na inaniondolea vile vile kashda zingine ambazo sio za lazima, kwa sababu I'm an introvert, huh? I'm a Scorpio, so yani ni mtu wa ndani sana. Yani na seko yangu mimi ni yani very small.
Okay.
Sipendi hizo vitu kwa sababu sipendagi Uswahili, sipendi yani mambo ya hivi na hivi na hivi. Nawajua, yani tunajuana uzuri.
Okay.
Kwa hiyo mambo ya kwanza sijui kusemwa au kusemana, mimi na hasira sana, nisije nikapelekwa polisi bure.
Okay.
Yeah.
Sawa, unatamani kuongeza au ulishawahi kuwaza kutamani kuongeza kitu gani kwenye mwili wako?
No, actually niko na size body na nikiongezeka uzuri napenda mazoezi, so najipunguza. I love my boobs size, it's okay. Kalio langu linanitosha, sihitaji kuongeza chochote. Mi sio limbukeni ambaye ninawaza kwenye physical things. Mimi na believe zaidi spiritual. Na uzuri wa mwanamke sio umbile wala sura, ni nadhani ni jinsi alivyo inside.
Okay.
Umeona? So kama inside mimi sio mtu mzuri, spiritual siku wa work inakuwa haina maana. So yeah, na yani ninaridhika na vile Mungu alivyoniumba.
Okay.
Yeah.
Auamini pia hata kwenye kujipamba sana mtandaoni, yani kujiweka kwamba una trend kiasi hichi mtandaoni. Leo bado leo tunamzungumzia Baby Madaha peke yake kwa sababu amefanya kitu fulani Instagram. Instagram kama vile uiamini.
Huko nimeshapita, unajua I'm more matured. Alafu uzuri ni kwamba nilianza mambo toka nikiwa mdogo, kwa hiyo nimeshafanya sana. Tulikuwa tunauza sana magazeti by that time, Baby Madaha hivi, Baby Madaha hivi, lakini kuna maisha baada ya sanaa. Baada ya sanaa ndo unaanza kuhangaika, na nioe nani, kwa sababu wako wataanza kufunuliwa, na kama unavyojua internet huwa haisahau. Wewe unaanza kusema pana, so mimi alikuwa ni shetani alinipitia, alafu akakupeleka wapi? So kuna maisha baada ya music, so haina haja. Mimi sio muumini wa kiki, alafu after all mimi sio sijui piskali, sijui sister do, no. Yaani nafanya muziki wangu, kama najua najua, kama sijui that's all. So I don't believe in trending, sijui Instagram alafu iweje? Baada ya hapo itakuwaje? Inaniongezea pesa? Kama inaniongezea pesa yes, lakini kama inaongezea pesa why? Why should I?
Okay. Sawa, umaarufu ukiwa nao tu ni simple sana utakupata haya mambo ya magari nini.
Yeah. Yeah, of course, hiyo ni simple kwa sababu kwanza unakuwa unaaminika na inatokana vile vile na sifa yako. Sio kwamba vitu watakupa tu kwa sababu na trend sijui Instagram then ndio mtu akupe gari, no. Lazima mtu aone kwamba okay, huyu mtu anafanya kazi na ni mwanamuziki, okay fine, okay. Lakini sio kwamba eti utapewa gari bure, mtu anaweza akakupunguzia ukapata yani kama wanasema favor fulani. Hivyo yeah.
Okay. Sasa hivi ushawahi kujiuliza kwa nini mtu anakuwa mshindi wa BSS alafu namba moja kabisa anapata pesa zile pale lakini anashindwa kufanya vizuri? Unajiuliza wanafeli wapi? Alafu wale ambao washindi sasa ndo wanoma kinoma.
Nadhani wanabweteka kwa sababu vile ambavyo unavyokuwa mshindi si yani unakuwa under pressure, kwa unajiona kama vile wewe ni bora na unasahau kwamba ile ni academy tu, yani ambayo inakunoa alafu inakupeleka kwa mashabiki. Kile sio chuo cha muziki cha kusema kwamba ama sio management ama label ya kusema kwamba itakushikilia ikupandishe sijui kunini. Ina maana wao wanakunoa, kazi yao wakishakunoa wanaku present kwa mashabiki, kwa hiyo unabaki wewe na mashabiki wako. Sasa wengi wanakuwa wanalewa ule umaarufu, wana panic, wanaona wow, hapa sasa ndo tumepatia. Alafu wale ambao sasa sisi hatukushinda ndo tunakuwaga na mauchungu ile mbaya. Alafu sasa tunataka tuoneshe Tanzania mlikosea.
Okay.
Ndio maana unaona wakina kaka Jeremiah, Msechu, mimi hivyo. Wale washindi wote hamna.
Okay.
Wote walibweteka ya.
Okay. Sasa hivi role model wako ni nani?
Kwa Tanzania ama kwa nje?
Nje.
I love Beyonce, Mariah Carey. Yeah.
Okay. Hivi ushawahi kutamani kuwatazama kwenye show zao, ukatamani kuvaa vazi lao ambao ushawahi kufanya? Kuvaa, ukatamani ukanao ukalivaa?
Yeah. Nisha try hivyo, nishafanya zifa nyingi.
Shaigaiga, lakini unajua wao utamaduni wao tofauti na sisi. Ndio hayo mambo ya kuiga sasa.
Okay.
TCRA sasa hivi wako
Yeah, yani unafanana pia na GIGY Money kwa sababu Gigi pia na role model wake ni Beyonce. Mule mule alikopi vazi la Beyonce, ni Beyonce.
yeah, ni Cardi B.
Beyonce alikuwa na perform na Jay-Z, vazi lile naye akachukua akavaa, na uhisi kama inakuletea hasara tena baadaye.
Ndio hicho anachokwambia ukiwa mwanamuziki ina maana kwamba za kwako akili za kuambiwa changanya na za kwako. Na ukiwa mwanamuziki lazima ujue hapa naenda katika show, show hii iko vipi, je ni public, itarushwa live, haya ili vazi je litatafsiriwa vipi na jamii. Sio tu unavaa, umeelewa? Ile ni nude color, haikuwa na ubaya wowote kama angevaa katika private party ama private performance, lakini pale ilikuwa ni public na ikipigwa ile na zile taa za pale stejini chief, unaona kabisa kwamba tako lile pale hivi. Kwa hiyo ndo maana yani ikaleta mihemko kama hiyo. So ukiwa mwanamuziki ambaye umekuiva lazima yani kabla ya kuperform, ndo maana kuna vitu vingi, kuna stage presence, kuna stage performance na kuna vocal ability. Yani zote hizo zinatakiwa kwenye stage presence. Unaonekanaje mbele ya watu? You see, vocal ability, unaimbaje? Uimbaji wako unawagusa vipi mashabiki? Umeona? Stage performance, je, vazi utakalovaa halita disturb jamii by that time? Kwa hiyo ukijiuliza maswali yote matatu, unasema kabisa hii nguo nitamvalia bwana wangu, hii nguo nitavaa kwenye public. Yeah.
Okay, sawa, tumepiga story kadhaa hapo, lakini nimeonyesha kwamba bado una hasira na game. Yaani bado una hasira na game.
Exactly.
Why?
Yeah, ni kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ni kipaji changu, ndio nilisoma vitu vingine, lakini unajua mziki ni kama uraibu, so huwezi kuacha music. Ni kama vile Bi Kidude alivyokuwa anaimba mpaka miaka 90. So I'm thinking kuimba hivyo hivyo. Yani itakuwa tu nabadilisha aina tu ya music. Kikuwa sana miaka kuanzia 45, 50 naimba jazz. Uzuri najua aina zote za music. So hivyo na singali naanza kujifunza.
Okay. Okay, sawa. Umeinspire pia yani mabinti wengi kufanya muziki, hata pia kuigiza.
Yeah. Yes.
Hiyo fanya kuinspire pia hata kwenye ndoa. Ndoa ni lini?
Ndoa, kuolewa sio fashion. Unaona watu wanachomwa na magunia mikaa, wanapigwa. Tupo nao wasanii wengine vile vile wanapokea vipondo vya haja. Mambo ya kuolewa na kina Mike Tyson si nini, I don't like it. Kwa sababu mimi ndo nitaanza kuwa wa kwanza kuretaliate. So najijua jinsi nilivyo mpaka wakati wanakuambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. I mean, wakati ukifika I will just get married, nitapata watoto. Sina haraka, sio fashion, sio trend. Ina maana sio lazima kwamba ufate watu wanavyofuata, sijui hauna kizazi, sijui nini. Come on chief, mimi niko kwenye my early 30s, so yani niko okay kabisa.
Muda bado unaruhusu.
Muda bado unaruhusu, alafu sio kutumbukia. Unajua unavyosema ndoa ni kwamba kwa sisi wa Kristo, yani you spend the rest of your life na huyo mtu. Sasa haya tuchukulie picha ndo unaolewa na muuaji wako, nini kitakachotokea? So end of it ni kwamba unahitaji furaha na amani kufanya mambo yako. Kwa hiyo sihitaji kurush sana, nikipata mtu yule anayenifaa ambaye atakaweza kunikubali mimi kama Baby Madaha, sio umaarufu, sio kazi yangu, lakini mimi kama mimi, well and good, nitaolewa, nitapata watoto.
Okay. Bwana, big time sana, asante kwa kuja, asante kwa kuweza kufahamisha mashabiki zako nini kinakuja mbeleni.
Exactly.
Una nini cha kuambia pia mashabiki zako?
Ninawaambia kwamba asanteni kwa kunipokea, umenikoroga inafanya poa. Please nendeni mka subscribe katika YouTube channel yangu ni Official Baby Madaha, ni mpya. Ile nyingine ya zamani wameikwara management, lakini tumemalizana, hakuna tena milioni 600, so wani support katika hilo. Music yangu inapatikana katika platform zote na very soon inadondosha kitu kingine, itakuwa ni back to back.
Okay.
So hawatakufa na kiu tena. Yani sasa hivi itakuwa ni mangoma tu mwanzo mwenga.
Okay.
Na nawaletea Amore nyingine, na Amore naifanyia video.
Okay.
Yeah.
Sasa tukitoa Baby Madaha, jina halisi la kiserikali kabisa ni lipi?
Ndio hili linaitwa Baby Joseph Madaha. Vyeti vyote.
Oh. Oh.
Yeah.
Kwa hiyo ni mpenzi wako hana shida sana.
Kwa hiyo sio kelele. Nani?
Anapenda kuita jina gani?
Mpenzi wangu yupi?
Mpenzi wako wewe uliye naye sasa hivi.
Sina mpenzi, sina mume, sina mchumba, sina danga. Yaani nipo tu.
Unaishije?
Nipo tu, yani kama unavyoniona.